Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Shalom shalom, mtazamaji wa Swahili Gospel, karibu sana tujuzane kutoka Tanzania, Dodoma, kuhusiana na muziki wa Injili, kile ambacho kinaendelea. Leo tuko na Edward Kisusu. Edward Kisusu ana kitu kipi cha kutujuza mtazamaji wetu? Kaa tayari kufahamu kile ambacho tuko nacho. Shalom shalom.
Shalom shalom.
Mungu mwema.
Amen.
Nimefurahi kukuona tena.
Asante, mimi pia nashukuru sana.
Hongera kwa mwaka wa ushindi. Hongera kwa mwaka wa mafanikio.
Amen.
Edward Kisusu, karibu tena katika Swahili Gospel.
Naam. Nashukuru sana.
Mtazamaji wetu anataka kufahamu sasa Edward Kisusu ni nani na anafanya nini kwa sasa katika muziki wa Injili.
Ndiyo. Na kwa wasionifahamu ninaitwa Edward Kisusu. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah. Naishi Dodoma.
Asante sana kwa utambulisho huo. Moja kwa moja, Edward Kisusu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wimbo upi hasa unakutambulisha kwa sasa? Najua una nyimbo nyingi, una vitu vingi unavifanya kwenye muziki wa Injili. Wimbo upi sasa ambao unakutambulisha zaidi kama Edward Kisusu?
Kwa sasa wimbo ambao unafanya vizuri ni Mkono wa Mungu, ambao nimemshirikisha mtumishi wa Mungu Sifaeli Mwabuka. Na mwingine ambao unafanya vizuri pia unaitwa Ushuhuda wa Viwango, ambao pia nimemshirikisha Emmanuel Mgogo.
Hongera.
Asante.
Mtazamaji anataka kusikia angalau ile sauti yako OG kabisa ya Kisusu kupitia hizo nyimbo mbili mojawapo. Anataka apate kionjo sasa.
Okay, labda nitatoa kionjo cha jina la Yesu.
Amina.
Ni jina pekee linasamehe dhambi, ni jina pekee linafuta aibu. Amefuta aibu, kanitoa matopeni nilipopakwa na adui zangu. Amenitoa kule nisipostahili mimi, amenitoa kule nilipokataliwa mimi, amenileta hapa kwenye ukuu, kwenye ushindi wa jina la Yesu.
Asante sana. Huyo ni Kisusu, ametuzamisha kidogo kwenye jina la Yesu, kwa kuwa jina hili linapita majina yote. Edward yeye Kisusu ni mtunzi na mwimbaji au ni mtunzi alafu anawapa watu wengine wanamwimbia, au yeye anatungiwa anaimba?
Hapa mimi naimba mwenyewe, albamu zangu zote nimeimba mwenyewe na nimetunga mwenyewe.
Edward amewahi kumwandikia mtu wimbo au yeye kuandikiwa wimbo? Inaweza ikatokea wewe ni mtunzi lakini mtu akasema sasa imba huu hapa, mimi kupanda madhabahuni kuimba sitaimba, ila wewe sasa niimbie. Kuna mtu amewahi kufanya hivyo au wewe umewahi kufanya hivyo ukampa mtu mwingine akauimba?
Ya, nimesha waandikia kama watu wa 4 hivi nyimbo. Mimi sijawahi kuandikiwa, ila sasa nafikiri tunapoanza huu mwaka mpya ndio utakuwa wimbo wa kwanza ambao umeandikwa, tumeandika pamoja, kwa sababu watu nilikuwa ni albamu nilioimba na Mwangila niliandika wote, Mwangila akaimba sehemu yake.
Ila wewe umeandikia.
Nilioimba na Mgogo pia vile niliandika wote, Mgogo akaimba sehemu yake. Nilioimba na Safairi nao hivyo hivyo. Lakini huu nimeimba tena na mtu mwingine, lakini yule mtu ameandika karibia nusu ya wimbo, alafu na mimi nikaandika kidogo. Kwa hiyo naweza nikasema ameniandikia.
Hongera sana. Hongera sana.
Amen.
Tunaishi kwa kutegemeana, si ndio?
Ni sahi, ni sahi.
Mungu akubariki.
Amen.
Lakini sasa kwa utaratibu au hapa ambapo umefika, Edward Kisusu tunamuona wapi kitaifa na kimataifa kupitia mziki wa Injili?
Ndio. Ni swali gumu kidogo la kiufundi sana. Mimi nafikiri neema ya Mungu inatosha. Neema ya Mungu inatosha. Yeah. Kwa neema ya Mungu tunaweza tukavuka mipaka tukaenda na tukarudi, lakini neema ya Mungu ndio kila kitu. Yeah, neema ya Mungu ndio kila kitu.
Asante sana. Neema ya Mungu inatubeba, neema ya Mungu itatuvusha pale ambapo tunatamani kuwa. Kwa sasa Edward Kisusu, ukiachana na muziki wa Injili na kuhubiri, tunaona watumishi wengi wanaingia, wanafungua makanisa, wanafanya pia huduma. Ukiacha kuhubiri kwa uimbaji, wanaingia pia kwenye kuhubiri neno la Mungu kwa kuwa na makanisa. Vipi kwa Kisusu, tumtegemee katika ufunguzi na kuwa na kanisa lake na ministry yake, au tutegemee kipi?
Kifupi tu, msinitegemee kwa 100% kwa sababu na uamini wito ambao Mungu ameniitia ni kumuimbia.
Amina.
Na sijawahi kusikia wito mwingine ndani yangu wowote wa uchungaji ama utume ama unabii ama chochote, sijawahi kusikia. Kwa hiyo nafikiri nitabaki tu kwenye portion yangu kwamba nitakuwa namwimbia Mungu hapo, alafu tunapata wachungaji basi wanatuombea, wanatuhubiria neno, tunatiwa nguvu. Amen.
Kuna mtu anatamani sasa awe kama Kisusu, asimame naye amhubiri Mungu kupitia uimbaji. Unamshauri nini au unatamani afanye vitu vipi ili aifikie hatua hiyo au kukuzidi zaidi?
Amen. Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Huduma ya uimbaji ni nzuri sana. Nzuri sana. Lakini hakuna huduma ngumu kama huduma ya uimbaji. Ina mambo mengi sana. Japo sikuvunji moyo na kutia moyo kwamba unapokuja hapa usimame kiume kweli kweli, kwa sababu hakuna kitu chepesi hasa kwenye mambo ya Mungu. Biblia inasema wenye nguvu ndio wanauteka ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama hauna nguvu hata kwenye huduma kuteka ili eneo, kunakuwa kuna ugumu sana. Lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa utakatifu pia. Lazima uwe mtu mwenye bidii katika kila kitu ambacho unakifanya, na usiwahi kwenye maisha yako yote, kama utaingia kwenye huduma usiwahi kukata tamaa. Wanaokatisha tamaa ni wengi. Tena unaweza ukapata watu wa karibu yako ndio wakakukatisha tamaa, wakakuvunja moyo, wakasema ufai, hauwezi, hakuna mahali utafika, huduma yako inakwenda kupotea, utaitwa majina mengi. Lakini ukifika hapa, wewe muangalie aliyekuita tu, maana huyo ndio mwenye majibu ya maswali yako. Basi hivyo tu, tunawakaribisha, tuendelee kumtumikia Mungu, maana ni mahali pazuri. Kama wewe sio mchungaji, kama sio mhubiri, unafaa unakuja unamtumikia Mungu kwa uimbaji. Ya, karibuni sana.
Asante sana. Kupitia Swahili Gospel tunazungumza moja kwa moja na Edward Kisusu kutoka Dodoma, Tanzania, kuhusiana na muziki wake wa Injili na pale ambapo anatamani kufika. Edward ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Edward ni mtunzi. Edward ni mfanyabiashara. Edward ni baba wa familia. Majukumu yako unayagawa vipi ili kila mtu afaidike na kile ambacho unakifanya? Familia inufaike na wewe, wateja wako wanufaike, lakini sisi tunaotamani kuusikia mziki mzuri kutoka kwa Edward, inakuwaje hapo?
Na mimi nafikiri kila jambo na wakati wake. Biblia imesema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuvuna, wakati wa kupanda. Ndio hivyo, kuna wakati wa familia, najua ni wakati wa familia, nitakuwa na watoto, nitakuwa na mke. Kuna wakati najua huu ni wa biashara, nitafanya biashara. Najua huu ni wakati wa huduma, mambo ya familia yataingilia huduma, mambo ya biashara yataingilia huduma. Kwa hiyo kila jambo na wakati wako tu, unatenga muda wako vizuri, uwe na wakati mzuri wa biashara, uwe na wakati mzuri wa huduma, uwe na wakati mzuri pia wa Mungu pia. Maana biashara ikitake place sana, lazima utamsahau Mungu. Yaani pesa ina nafasi kubwa sana. Biblia yenyewe imesema pesa ni jawabu ya mambo yote. Lakini ukishindwa kuitawala pesa, huwezi kumkumbuka Mungu, huwezi kukumbuka familia, huwezi kukumbuka chochote. Kwa hiyo unajua kabisa huu ni wakati wa familia, kuwa na familia, huu ni wakati wa huduma, kuwa na huduma. Hivyo inaweza kasaidia zaidi. Kwa hiyo mimi natumia muda wangu hivyo kwamba nimejua hapa nimefika nyumbani, nikifika mlangoni ule utumishi wa madhabahuni unabakia mlangoni. Nikifika nyumbani mimi ni baba. Nitacheza na mtoto wangu, tarukaruka hapo. Utajua huyu ni mama, mke wangu, hivyo. Lakini nikifika madhabahuni mambo ya ubaba yanabakia nyumbani. Najua hapa nipo kwenye kazi namtumikia Mungu. Ni kazi ya Mungu. Nikifika kwenye biashara najua hii ni biashara, mambo ya familia tunaachana nayo. Kwa hiyo ipo hivyo.
Asante sana Edward Kisusu. Kuna kitu kama umetuweka kwenye mabano umekifunga. Kitu gani hasa kinakufanya wewe usimame vizuri na kutoa tungo nzuri zikabariki watu na zikaenda mbali zaidi? Kitu gani hasa kinachokufanya wewe ukatulia zaidi kukifanya kikaenda kwa uzuri zaidi?
Ni neema tu jamani. Yaani kwenye hii huduma neema ya Mungu ndio kila kitu. Yaani ukikosa neema ya Mungu umekosa kila kitu. Kuna watu wanaimba wana sauti nzuri sana, wanakaa kwenye key vizuri, wana nota nzuri, wanatembea kwenye scale vizuri, lakini neema ya Mungu ikikosekana, sauti yako inakuwa si kitu. Kwa neema tu ya Mungu, hata unaweza ukatunga vizuri na watu wakasikia bado wakaona hujafanya kitu kizuri. Kwa hiyo ni neema tu ya Mungu, hakuna ujanja wowote, hakuna akili yoyote mtu anaweza akatumia, hakuna maarifa yoyote zaidi ya neema ya Mungu tu. Basi.
Asante, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu siku ya leo.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo katika huduma hii zinawahi kukatisha tamaa, lakini pia zimewahi kukupa nguvu wewe ya kuendelea mbele kumtukuza Mungu na kuendelea kufanya vizuri katika muziki huu wa Injili?
Zipo nyingi, changamoto ziko nyingi, lakini changamoto nzuri ambayo moja naipenda ni ule mtu anakuambia unakwenda kupotea. Hiyo ndio changamoto nzuri zaidi. Ukiona unafanya huduma ukutane na mtu ambaye anakuvunja moyo, ujue bado huduma yako iko chini na hakuna mahali utafika. Bila Goliath Daudi asingekuwa mfalme. Kwa hiyo inahitaji upate watu kama kina Goliath wa kukurudisha nyuma. Unataka kupiga hatua, wanashika mguu wanarudisha nyuma. Unataka upate watu kama hao ili usonge mbele.
Na wenye maneno makali.
Wenye maneno makali kwamba
Maana yake Wafilisti jinsi walivyokuwa wanawataka wa Israeli mpaka wanasema huyu kijana ataenda kufanya nini?
yeah. Ukipata watu kama hao kwenye huduma utasonga mbele. Tofauti na hapo, kusonga kwako mbele itakuwa ngumu.
Mwambie unaweza bwana, fanya, endelea.
Yaani hao watu hivyo wanakutia moyo hivyo. Utakao upate mtu anakuambia wimbo ulivyoimba, utakuwa uimbe hivi. Kwa hiyo pale anakutia nguvu kwamba ukitaka kuandika ama ukitaka kuimba wimbo mwingine unakuwa una maarifa mengi zaidi na unamuomba Mungu zaidi. Anakutia moyo, anakupa chachu. Lakini ukipata mtu anakuambia wimbo mkali, yani umeimba vizuri, video kali, audio kali, studio kali, ndugu yangu utabaki kwenye studio za 50,000, mwenzako anakwenda kwenye studio ya 500,000. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia studio mbona mbaya hivyo, anakupa motisha kwamba wakati mwingine nipande viwango. Mtu mbona video mbaya, anakupa motisha wakati mwingine upande viwango. Kwa hiyo wavunja moyo ni watu wa muhimu sana. Hakuna ushindi pasipo mapambano. Kwa hiyo usitegemee kushinda pasipo kupigana. Na hauwezi kupigana bila adui. Kwa hiyo lazima uwe na maadui ili usonge mbele.
Hongera sana Edward Kisusu. Mimi nakushukuru sana kwa vile ambavyo tumevizungumza. Lakini kwa sasa tunaona waimbaji wengi mna studio. Vipi Edward, studio tayari ipo? Tuje turekodi na mimi na nyimbo yangu nije nitoe au vipi?
Yaani ni kama umegusa mahali penyewe. Kimsingi sina studio kwa sasa, lakini nimeshaanza maandalizi. Kwa sababu tuna hapa katikati nikutana changamoto kidogo ya studio, hasa kwa hapa Dodoma, nikataka kufanya wimbo na mtu. Ndio wimbo ambao tutakuwa tunauanza mwanzoni mwa mwaka na tunaenda nao, tunauanza mwanzoni mwa mwaka na tunamaliza nao mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo sasa nikapata ile changamoto sana, ile kile kitu kikanisumbua. Kwa hiyo nikawa nimemuomba Mungu anisaidie nipate namna ya kufungua studio, na nimeanza kuona mafanikio muda si mrefu, mpaka tarehe 1 mwakani basi tutakuwa tuna studio tu nzuri hapa Dodoma, na producer tu mzuri.
Tupate kionjo kidogo cha wimbo ambao unatarajiwa kufunga na kufungua mwaka.
Hapana, nisikitoe kwanza, ni siri kidogo.
Siri.
Ni surprise jamani. Sababu hata sijawaambia nimeimba na nani.
Hamna shida.
Yeah. Nafikiri surprise tutakuwa. Wewe endelea tu kufuatilia channel yangu ya YouTube kwa jina tu la Edward Kisusu, nisaidie tu kusubscribe. Unaenda TikTok, una follow account ya TikTok inaitwa tu Edward Kisusu Official, na YouTube hivyo hivyo Edward Kisusu Official. Ukienda Facebook vile pia vile vile Edward Kisusu, ukienda Instagram, ukiangalia kwenye platform zote.
Kwa hiyo huko ndo umetoa kodi.
Nimetoa kodi huko. Kwa hiyo manake ukitoka tu manake kote kwenye hizo platform kote utakuwa uko tayari.
Asante, Mungu akubariki sana. Nakushukuru kwa muda wako.
Amina sana. Amina sana.
Ubarikiwe.
Amina.
Nikushukuru sana mtazamaji wetu wa Swahili Gospel, umefahamu vingi sana kutoka kwa Edward Kisusu ambavyo ametujuza kuhusiana na safari yake ya muziki wa Injili pale alipo na anapoelekea kufunga mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025. Na kikubwa ametuambia tuendelee kukaa kwenye neema ya Mungu, lakini hakuna vita pasipokuwa na mtu ambaye unapigana naye. Nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini kipekee nishukuru sana crew yangu ambayo nimekuwa nayo leo ikiongozwa na Leonard Sonyo, lakini pia niko na Agnes Peter pamoja na Jacqueline Masawe. Mpaka wakati mwingine, nikutakie wakati mwema na utazamaji mwema wa Swahili Gospel. Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo.